Serikali yetu mheshimiwa, hii sekta ya nishati na madini mheshimiwa, ndio itatusaidia sana. Hatuwezi kwenda kwenye viwanda kama hatuna umeme, haiwezekani. Umeme ndio nguzo kubwa ya viwanda. Huwezi kujenga kiwanda bila umeme, na serikali na umeme wa ziada na umeme ambao grili ya taifa, kwa sababu ya mkoa wa Rukwa na Katavi na Kigoma tunaomba, kwa sababu serikali inapata hasara sana kwa mafuta, ifanye jitihada kubwa sana kupeleka umeme grili ya taifa kwenye mikoa hii mitatu, kwa sababu serikali TANESCO inapata hasara kila mwezi mabilioni ya pesa kwa kutumia mafuta, kwa sababu tutaokoa, na kuna mpango kabambi wa serikali wa kupeleka umeme wa grili ya taifa kwenye mikoa yetu hivi karibuni. Serikali mpaka ifikie mwaka 2021 itamaliza vijiji vyote katika nchi hii kupelekewa umeme. Lazima tushukuru sana. Waziri wa madini vile vile mheshimiwa kasaidia sana, katembea nchi nzima, kila kwenye mgodi anafika, na umesaidia sekta ya madini mheshimiwa mpaka sasa kuongeza pato la serikali. Sasa nashangaa anasimama hapa mheshimiwa anasema sekta ya madini inashindi kushuka chini. Chukua data kwa waziri, chukua data wizarani, kiasi gani kimeingiza kutokea wewe umeingia ubunge mpaka leo hii, kiasi gani cha pesa kimeingiza Wizara ya Nishati na Madini? Kiasi gani madini imeingiza? Mheshimiwa, lia na lwako. Kama jimbo langu Mheshimiwa Spika, hakuna hata kijiji kimoja kitakosa umeme mpaka mwaka 20 mwezi Juni 2020. Vijiji vyote katika jimbo la Kaskazini vitapata umeme. Sasa nashangaa wizara imesaidia sana waziri mheshimiwa. Nguzo ilikuwa tunaagiza nje, transformer tunaagiza nje, waya tunaagiza nje, kila kitu tunaagiza nje. Leo vyote vinatoka katika nchi yetu. Tumeokoa kiasi gani pesa za kigeni kwenye nchi yetu? Hatupoteza hata senti 5 kwa ajili ya mambo ya umeme, vyote vinazalishwa katika nchi yetu na watu wanapata ajira katika nchi yetu. Tulikuwa tunaagiza nje. Leo ndugu yangu nakaa unaiponda Wizara ya Nishati na Madini hapa. Acha. We badala kuwasifu, tumeingia gharama bilioni 6 kwa ajili ya mradi wa Nyerere kule. Kwa tupate umeme kuendesha na reli yetu itatumia umeme. Leo unashindwa kusupport serikali. Lia na lwako mheshimiwa. Ukiona namna ujue sasa mheshimiwa, hichi nakuonea huruma sana rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu sana. Wewe mwenyewe unasema hali ni mbaya. Nyie mnasema smelter kujenga ni miaka 2. Mheshimiwa, chama chao kina miaka 28, hata ofisi hawana. Miaka 28. Unasema miaka kujenga sema hata sawa ni nyumba kawaida. Wewe kujenga kiofisi tu unatumia block 3,000 na bati mheshimiwa, hakuna ulichojenga miaka 28.
Mheshimiwa Kessy,
Hakuna. Wanapanga ka ofisi pale kanyumba ka kulala mtu pale Ufipa Street Kinondoni,
Mheshimiwa Kessy,
Taarifa Mheshimiwa Spika.
makaburini pale mheshimiwa.
Mheshimiwa Kessy,
Hata pakupaki gari hakuna mheshimiwa.
Mheshimiwa Kessy, kwa kweli kama kuna aibu kwa chama cha upinzani chenye ruzuku ya mamilioni, hata ofisi ya chumba na sebule, kwa kweli. Mheshimiwa Kessy, endelea bwana.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mumeshinda mheshimiwa. Hata kafu na pale Buguruni na ligorofa.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Chifu ipo, changamoto zingine zichukue tu kazifanyie kazi. Maana kuijibu itabidi tuonyeshe ofisi ilipo.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kessy, tumsubiri chifu hapa tutajie ofisi yao iko wapi. Taarifa tupatie.
Mheshimiwa yuko pale Ufipa Street, tena jina la
Mheshimiwa Spika,
Ngoja kidogo basi ili atulie alafu uongee.
Ufipa kule karibu na makaburi pale Kinondoni.
Ngoja kidogo Mheshimiwa Kessy, unataka kuonyesha ofisi ilipo. Mheshimiwa Esther, ongea.
Mheshimiwa Spika, Chadema ina ofisi na zaidi ya moja. Zaidi ya moja. Tuna ofisi kwenye kanda zetu na hatujapanga, na kwa ruzuku hiyo hiyo na tunaitumia vizuri. Tofauti yetu sisi na nyinyi, mlilisi majengo ya umma enzi ya chama kimoja.
Mwongo.
Sisi tumejenga wenyewe na tuna mkakati wa kujenga ofisi hapa makao makuu ya Dodoma, nyingine ya kisasa bila kutumia Wachina.
Taarifa mwenyekiti.